Bwana, leo hii tunaanzia kwa bwana mkubwa Raki akiwa pamoja na mpenzi wake Zaidi. Hasa Zaidi baada ya kusikia kwamba Raki amefukuzwa kazi kwenye ile hoteli alikuwa anaisimamia bwana mkubwa Mzee Harun. Kwa hiyo sasa Zaidi anamwambia bwana mkubwa Raki, huna budi, mimi umaskini siwezi na siwezi kufanya kazi, siwezi kwenda kuomba chochote na kuomba. Nenda kwa baba yako umuombe msamaha, hata kama umemtumikia kwa muda mrefu, na kuomba umuombe msamaha. Bwana mkubwa Raki anakuambia hivi, mimi kumuomba msamaha Mzee Haruni haiwezekani. Nimekuja na bonge moja la dude langu kwa ajili ya kumwangusha Mahiri pamoja na familia yake. Bwana mkubwa Raki kwa hasira anaamua sasa kutoka nje ya nyumba. Kutoka nje ya nyumba anashangaa kumkuta bibi Merali shoga yake na Asia yuko pale nje, anambia vipi, unamsubiria Asia? Anambia ndio, namsubiria Asia. Anambia oh, basi ni vyema tupige story moja mbili tatu. Kwa kaanza sasa kupiga story moja mbili tatu, bwana mkubwa furaha ikaanza kuonekana Raki, akana furahia kweli kupiga story na bidada Merali, lakini story zile zilibadilika mara tu baada Zaidi kuingilia kati. Sasa Zaidi akaanza kumwashia moto bidada Merali kwa kumwambia hivi, vipi, Nekmi ametaka kazi na unataka kazi, hamwezi kuajiri watu wote kutoka kwa Asia. Yaani nyinyi watu wa Asia hatuwezi kuajiri. Jamani, naombeni tafadhali msinikwaze, tusikwazane. Bibi Merali akaamua sasa kuondoka na kumwacha Zaidi pamoja bwana mkubwa Raki wakiwashana moto. Huko Raki akamwambia mke wangu, nimejua kweli leo wewe ni box. Yaani hujawahi kunifanya nipate kuwa na amani. Baada ya pale Raki kumwashia moto mke wake Zaidi na akaamua sasa kuondoka. Sasa Merali akiwa njiani kuelekea zake kupanda daladala anapata sasa kuongea mwenyewe kijirani, Zaidi ni msheze. Mwisho wa siku bwana mkubwa Raki akamfuata bibi Merali mpaka kituoni, huku akimwambia hivi, tafadhali nakuomba pande kwenye gari yako nikusogeze sogeze mpaka unapoelekea. Bibi Merali akamwambia hapana, daladala yangu ishafika. Kwa hiyo Merali akaamua kwenda kupanda daladala, Raki akaendelea zake na safari kama kawaida. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Mahiri na familia yake akina Asia wanakuja sasa kutoka kwenye birthday. Bibi Asia anapata kumuuliza Vigusa, yuko wapi Merali? Anambia Merali kashaondoka. Huku bibie Gusa anaambia bibie Nergis amfate kule nyumba ya nje kwa sababu ana zawadi anataka kumkabidhi. Kumbe mchezo mzima bwana mkubwa Kemal alikuwa anashuhudia. Hasa kwa upande wa pili dogo janja Ugur akiwa anaongozana na bwana mkubwa Mahiri. Sasa anamwambia kaka Kemal, mjomba Kemal, na ungekuwepo mambo angeenda kwa super sana. Hasa bwana mkubwa Kemal anamwambia mtoto wako anakupenda sana. Ndio, nimebahatika kweli kweli kupata mtoto ananipenda. Sasa kwa upande wa pili bibi Nergis bana alikuwa anapewa zawadi ya soksi za mikono. Sasa zile zawadi ilikuwa ni nzuri afa amezipenda kinoma noma. Huku akiendelea kumkumbatia shangazi wake wa mchongo Gusa na bibi yake wa mchongo. Kumbe bana bwana mkubwa Fikret anafahamu kila kitu. Mwisho wa siku ambaye jamani, nendeni mkapike. Huku Fikret akisema hivyo angejua kwamba huyu mtoto ni sio bwana mkubwa Mahiri, kielele kingewakoma. Hasa kwa upande wa pili Nergis bana alivyotoka nje anapata kukutana na babake mzazi. Sasa anaamua kumtolea uvivu babake mzazi kwa kumwambia hivi, inapasa ujifunze kutoka kwa Mahiri anavyoipenda na kujali familia yake. Na mimi nakwambia uipende familia yako, mpende sana Hamid. Sasa mwisho wa siku bana bwana mkubwa kaanza sasa kujitetea, bana mimi nilivyotoka hapa nenda kapeleka kina Heni kule kule, lakini bwana mkubwa Nergis bibi anamwambia baba, mimi siwezi kukuamini kwa lolote. Mwisho wa siku bwana mkubwa Kemal jitetea kwingi, anashangaa kujitetea kote kule ni kazi bure, kwa sababu bibie Asiye anamwambia sikiliza, kuanzia leo hii nakuomba usiweke ahadi yoyote kwa sababu huiwezi kuitimiza. Mwisho wa siku bwana mkubwa Kemal akaachwa pale akibaki na simanzi.